Mwanangu, unaona hizi nguo na unaona hichi kisu hichi, hivi ndio vimenifanya mimi niweze kumpata mama yako.
Kivipi yani baba?
Unataka tena kujua kivipi? Basi nisikilize kwa makini juu ya historia yetu mimi na mama yako. Umenielewa mwanangu?
Umekuwa mvivu sana mazoezini.
Siku huwa hazilingani, kuna muda unaamka upo sawa.
Ni kweli, lakini hata mavazi yako tu yanaonyesha kabisa kwamba hapo mchezoni unakuja mazoezini na miwani.
Ben, unaonekana una wasiwasi na uwezo wangu, kwa nini?
Hapana, sina wasiwasi na uwezo wako, ila nina wasiwasi na muonekano wako.
Achana na muonekano. Pia achana na hizi habari, tushatoka mazoezini. Kuna taarifa ilitoka jana, ulisikia?
Sina taarifa yoyote.
Kesho tutakuwa na ugeni. Mwanafunzi wa sensei mgeni atakuwa hapa kesho.
Anakuja kujiunga ama kututembelea?
Sio kwa kujiunga nasi. Master wetu aliondoka na master wake kuelekea Korea. Kwa hiyo atakuwa hapa mpaka master wake atakaporudi na master wetu.
Sawa, kama atafika sisi tutampokea.
Okay, poa. Atakapofika tutampokea kulingana na jinsi atakavyoingia.
Okay. Mazoezi ya leo nimeyapenda sana. Ili basi tuingie chumbani tubadilishe nguo tukapata hata supu ya chura.
Okay, poa, hamna shida.
Sawa. Afu leo nataka kidogo upate chura zile ambazo nyeusi, unapata chura ambazo hazina miguu.
Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo ni aje?
Safi kwema. Fresh. Samahani, nilikuwa naulizia ofisi ya utawala, nahitaji kwenda kuonana na secretary.
Ofisi ya utawala? Aha, unaweza ukaelekea tu hapo mbele kidogo, hapo unafika mara moja hapo.
Kwa hiyo napita hapa na nyoka naenda hivi mbele.
Wewe pitia tu hapo pembeni ya mazoezi hapo.
Okay, kwa hiyo ina maana kwenye mlango ule.
Hapo hapo.
Kaka, nashukuru sana.
Basi pamoja.
Asante.
Poa poa.
Haya. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Samahani dada, wewe ndo secretary? Dada, mimi nilikuwa na shida, nimefika hapa kwa sababu nimeelekezwa kuja na mwalimu wangu. Mimi naitwa Fari. Sensei wangu ameenda Korea pamoja na sensei wenu. Lakini kwa kipindi hicho chote aliniachia maagizo kwamba nifike hapa ili niweze kujiunga na wenzangu kufanya mazoezi kipindi watakapokuwa wao hawapo. Sijui taarifa zangu.
Taarifa zako tunazo.
Sawa, basi nashukuru.
Mm.
Asante.
Jami.
Yes.
Onyesha mazingira ya chuo.
Mambo vipi kaka?
Usiwe na wasiwasi. Jihisi kama upo nyumbani. Tutakuwa na wewe hapa mpaka mwalimu wako atakaporudi.
Okay, asante sana brother. Basi na mimi nitafurahi kaka.
Okay, sawa. Twende nikuonyeshe mazingira.
Haya. Okay, basi sawa.
Hapa ndo changing room.
Na umwe
Pia hapa ni sehemu ya mapigano, yani ukumbi kwa ajili ya kutest uwezo wako na nini. Kwa hiyo ukiingia humu usiogope. Huwa tunaita machinjio ndogo. Yaani kama wewe ni mzembe mzembe, usithubutu kuingia kwenye huo ukumbi.
uwanja wa damu.
Damu huwa zinamwagika humo.
Na hapa ndio vyoo mojawapo.
Hapa. Umekaa kimamama sana, yani nakuona umelegea sana. Sema nini? Mpaka ticha yako akarudi, utakuwa umeshakuwa umeimarika kiasi fulani. Kwa hata usiogope.
Hamna neno kaka.
Usiogope, wewe kuwa huru, sawa?
Na huyu ni nani? Mbona mgeni kwenye eneo letu?
Mimi ni nani huyu?
Huyu ni mwanafunzi wa Sensei kule juu. Master yake na master yetu ndio wameondoka kwenda Korea. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa mpaka master yake atakaporudi.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unamzungumzia, si ndio?
Ndio huyu.
Mbona na sura kimama kabisa hii. Inaweza ikapiga kazi.
Sura ya kimama sio shida.
Anaweza?
Anaweza akajitetea. Anajiweza.
Piga push up. Piga push up.
Piga mshapu wewe, shuka. Shuka chini, changamka.
Tulieni mimi namudu huyu.
Haya, twende. Tulia.
Bonyea kwenda chini.
Kwa kaza nyonga.
Piga mshapu wewe. Napiga mshapu hivyo. Oh, mgoje kutujaribu hapa, si ndio? Sisi hapa hatujaribiwi.
Nyanyuka, nyanyuka.
Nyanyuka kiume wewe.
Uwezo wake sio haba sana, lakini ataimarika tu, maana ameingia kambi kuu.
Ongeza juhudi. Umesikia? Ongeza juu. Wenzetu.
Ni kambi ya wanaume, sawa? Afu nakuona kama mama tu. Una lolote. Shamba nini?
Oa, punguza kula maharage.
Uone vipi chawa ni?
Wewe vipi?
Achana huyu choko tu hapa.
Oa.
Tuanze.
Kaza.
Chukua begi tuondoke. Yaani huu ni mwanzo tu. Mambo kama haya huwa yapo tu, kwa watu usiogope. Yaani wewe usiogope, relax. Usiogope, sawa? Kuwa huru.
Nayo unayofanya.
Hapana blaza, kawaida tu nilikuwa nanyosha nyosha miguu.
Mbona umekaa kiuzembe uzembe? Shuka chini, piga push up.
Changamka! Umeleta ulegelege chuoni, si ndio? Hiki ni chuo cha wanaume. Hapa ni sehemu ya kazi. Piga pushapu.
Napiga.
Busu miguu hiyo.
Unaona usiku unakuambiwa au? Changamka.
Bonyea.
Busu.
Nabusu.
Alafu unaona kama analeta masiala huyu.
Inakuwaje napiga mazoezi huku umevaa tisheti?
Ah! Changamka.
Babe, stop with this.
Bonyea basi, uelewi?
Hey! Enough. Inatosha kipenzi changu jamani. Sio poa.
Una bahati wewe.
Okay. Thanks.
Sikiliza. Hii ni kambi ya wanaume. Hapa hakuna legelege. Funa kumind kinoma. Kiingia kwenye anga zangu na kutengua taya.
Fali. Mbona umekaa uko peke yako?
Nimeona tu nikae nijitenge, nitafute sehemu nzuri yenye upepo ili niweze kutuliza kichwa changu.
Hapana, sio sahihi. Maana unaonekana ni mpweke sana na unapenda kujitenga. Sio vizuri.
Najikuta nakutana na mateso mengi sana katika chuo chenu kama unavyoona wewe. Sijui shida ni nini na sielewi hata nianzie wapi. Hakika inauma sana.
Okay. Fali. Piga moyo konde. Pia nimekuja hapo kukuomba msamaha kwa kitendo ulichofanya mpenzi wangu, sio kizuri kwa kweli. Hivyo naomba unisamehe, unisamehe na mimi pia.
Inauma sana. Inauma sana sana sana. Nashindwa kuelewa ni kwa nini mwenzio ananitesa kwa ajili, sielewi kwa ajili gani. Nini nilichomkosea?
Kiukweli naomba tu msamehe, maana hamna mkamilifu hapa chini ya jua. Hivyo naye ipo siku atatambua ni nini anakosea, ni wapi amekosa. Basi naomba msamehe tu kwa kweli, yaani sina mengi ya kusema.
Sawa, madhari umetambua kosa alilolifanya mwenzio.
Na ukaamua kujitolea kuja kuomba radhi. Mimi ni mwanadamu pia, sina budi kukusamehe kwa hilo. Kwa hiyo mimi nimekusamehe, kuweni na amani, kwa maana hapa ni kwenu. Hivyo
Okay, sawa. Acha mimi nikuache make cha ukorofi akifika hapa tena litaanza vurugu jingine.
sawa.
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Nilikuwa
Nikukute kempu. Unafanya nini? Unafanya nini mpenzi wangu?
Mimi nilikuwa nimekaa tu, nilikuwa nimetulia tu mimi hapa naongea naye.
Uko unafanya nini?
Hivi wewe unajielewa?
Au sio?
Yeye ndo amenifuata, lakini
Umetulia? Unapenda kutulia na mapenzi ya watu, si ndio?
yeye ndo kanifuata, mimi nimekosea nini?
Huyu atatutambua, njoo hapa. Leta kamba, leta kamba. Fungua kamba.
Jamani, mbona mtanitesa hivyo? Mimi nimekosea nini?
Amka.
Oa, kausha basi.
Unaleta masiara hapa.
Kwa nini mnakuwa mna unyanyasaji lakini?
Unaleta masiara unakana. Hiki ndio kilicho kuleta kempu. Ndio kilicho kuleta kempu. Funga hapo, funga hapo, mfunge hapo kwanza.
Na utajua kwa nini kuku wako joi.
Mtaniua.
Kwa umekuja kutamba na mademu watu, si ndio?
Hapana.
Unajui kama ni demu wa kiongozi yule?
Najua.
Kiongozi.
Hivi unachukuliaje?
Blaza, mimi sijafanya kitu.
Hiki ndio kilichokuleta kempu.
Sijafanya kitu blaza mimi.
Unatembea na mpenzi wangu mimi?
Hapana, siwezi kufanya.
Unajiamini nini?
Siwezi kufanya hivyo.
Unajiamini nini?
Tena wewe.
Una akili timamu wewe? Una akili timamu? Ndio kilichokuleta kempu hicho. Unachukuliaje wewe?
Blaza amenipata mwenyewe.
Unatuweza eh? Unatuweza? Hivi unachukuliaje? Nakuchukuliaje?
Tulikwambia ukiingia kwenye anga zetu lazima tukumalize. Kiongozi.
Nisameheni jamani, mimi sijafanya makusudi lakini
Mimi ndio kiongozi, tumalize huyu. Sio ndo kuchika naye kabisa. Nilijua tu katika kambi yao hawana nidhamu.
Unatuonaje?
Bro, huu sio muda wa kuzungumza naye.
Unatuonaje? Kwanza tumfunge kwanza vizuri, tuondoke naye.
Jamani nisameheni.
Eh.
Nisameheni, sikufanya hivyo makusudi mimi.
Unatuona sisi wapumbavu eh? Oya, tuondoke naye. Shika mikono hapo, shika mkono hapo, shika mkono. Shika mkono.